Ambapo kizaazaa kimeibuka leo bungeni baada ya wabunge wa Azimio kukatalia viti vya upande wa walio wengi hapo bungeni wakitaka kutambuliwa kama chama cha walio wengi. Mjadala mkali uliibuka wakati wenzao wa Kenya Kwanza walipopinga vikali kwa wao sasa ndio wachache bungeni na kumwomba Spika Moses Wetangula kuamua upya nani ndio wengi na ni nani ni wachache. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa David Muthoka anaangazia vuta nikuvute hiyo inayojiri baada ya Mahakama Kuu wiki iliyopita kutupilia mbali uamuzi wa Spika Wetangula kwamba Kenya Kwanza ndio wengi.
Saa 8:30 Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula aliwasili bungeni na kuwapata wabunge wa vyama vya ODM, Wiper, DAPK na vyama vingine vya Azimio wamefurika upande wa walio wengi.
Ewe ustawi wa jamii Tunakusihi utazame kwa neema nyingi.
Wabunge wa Azimio na Kenya Kwanza walikuwa wamefinyana upande mmoja, huku baadhi ya wabunge wa Azimio waliokosa njia ya kuketi upande wa walio wengi wakipita juu ya viti. Wabunge wa Azimio walipopata fursa ya kuzungumza kueleza mbona hawajaketi upande wa walio wachache kama ilivyokuwa ada tangu Oktoba mwaka 2022, walirejelea uamuzi uliotolewa wiki iliyopita na Mahakama Kuu na uliosema kuwa Spika Wetangula alikosea aliposema kuwa Kenya Kwanza ndio wengi na Azimio ndio wachache.
Mr. Speaker, I want to just indicate that I have therefore, as the majority party whip of Azimio, today handed over to your office a copy of that decision of the High Court with a letter that we are giving you our, according to the standing orders, our majority leader as Honorable Junet Mohamed and Honorable Robert Mbui.
Wabunge wa Azimio walio na vyeo wakisema kuwa wako tayari kuchukua vyeo katika upande wa walio wengi, ikiwemo kiti cha kiongozi wa wengi bungeni kinachokaliwa na mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah.
And I so happen to be the minority leader as of now, Mr. Speaker. So today afternoon, I just switched seats and I took over the role of majority leader, Mr. Speaker. And I am capable of doing that work, Mr. Speaker. I have the capacity, I have the qualifications, I have the capabilities, I have the numbers in the House, Mr. Speaker, to lead, Mr. Speaker. I have everything what it takes, Mr. Speaker, to be the majority leader of this House, Mr. Speaker.
Order, Honorable Mawathe.
Hata hivyo, upande wa Kenya Kwanza ulipinga hili vikali.
Order. Take your member.
They have the legislature, we have parliament, and we have the judiciary. And the parliament is independent, honorable members. Let's not allow that we shall be told what to do.
Gentlemen who went to court went to court with a total of 34 prayers before the court. Amongst those prayers was a declaration by the court that the Azimio coalition be declared as a majority party and the leader of the Azimio coalition in parliament be declared as the majority leader in the House. The court declined to give that declaration or that ruling.
Upande huo uliongeza kuwa ni wazi kuwa ndio ulio na wabunge wengi, haswa baada ya vyama vya Maendeleo Chapchap, MDG na UDM kugura Azimio na kujiunga na Kenya Kwanza na kumtaka Spika Wetangula kuamua hivyo.
Simple mathematics. If people are doubting, we can do mlolongo at Nyayo's time. We can do the calculation on who is on Kenya Kwanza, who is on Azimio, and make a decision, Mr. Speaker.
For more than 3 hours.
Spika Wetangula anatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu nani ndio wengi na ni nani ndio wachache baadaye.
In making recommendations, the committee considered other factors service in Parliament and performance during just
David Muthoka, NTV, Nairobi.
15th E.